Kuna vitu vinaumiza kwenye maisha ya binadamu. Miongoni kati ya vitu ambavyo vinasababisha maumivu makali ni pamoja na mapenzi. Mapenzi yamekuwa akifanya mtu anaumia ndani kwa ndani. Ukitaka ikukute hii ni pale ambapo unaachwa, unasalitiwa na mtu ambaye unampenda tena kwa dhati kutoka ndani ya moyo wako. Hapo ndo utafahamu nini maana ya maumivu ya mapenzi. Kuna wakati nakaa nafikiria kuhusiana na hali ambayo anakuwa naye JOKETI, vile ambavyo tumekuwa tukifahamu kwamba Alikiba anatoka na JOKETI, japo wao hawajawahi kuthibitisha hilo na wamekuwa wakikataa kila ambapo wanahojiwa kuhusiana na mchongo. Wakati story ya Alikiba kuoa ikiendelea kutawala kwenye mitandao ya kijamii, nimejikuta natamani sana kufuatilia posti za JOKETI kwa kipindi hiki, anaposti kitu gani ili kuweza kuona je, anaweza kampa hongera kumpongeza au ni aje ni aje. Na tunafahamu ya kwamba JOKETI ni Mkristo ye, lakini kipindi ambacho yupo na Alikiba tulihisi labda huenda akaslimishwa, ishu ambayo imepelekea baadhi ya watu wanasema kwamba kitu ambacho kimefanya Alikiba asimuoe JOKETI ni vile ambavyo JOKETI amegoma kubadilisha dini, yani amekomaa na msimamo wa kubaki katika Ukristo wake. Umeona bana? Na kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika "Asante Yesu, have a blessed day my loves", akaweka emoji ya love pale kati. Umeona bana? Kuna baadhi ya watu wameweza kuweka comment wakimshauri atulize moyo, atulie hivyo hivyo au vipi, wanasema hili nalo linapita. Nataka kujua pia mtazamo wako, nipe kwenye comment hapo chini, kitu gani ambacho unamshauri JOKETI kwa kipindi hichi, unataka awe vipi, afanye kitu gani ili atulize nafsi nini, itakaa fresh kinoma noma. Na kama bado hujasubscribe, naomba uweze kusubscribe kupitia channel hii Gami TV Online.